Niambie, ni starehe gani ambayo umewahi kuishi nayo na ulifanya ndani ya dakika 3? Yaani starehe ambayo umewahi kuishiriki na kuifanya ulifanya ndani ya dakika 3. Ulipokwenda klabu uliingia dakika 3 ukachomoka ukaondoka, unaona pesa zako zisitendea haki, si ndivyo? Ulipokwenda kwenye movies, umekaa pale kwenye sinema unaangalia, uliangalia dakika 3. Haiwezekani, kwanza hakuna sinema ya staili hiyo. Ulipokuwa kitandani na mwenzako mnafanya ujinga wenu, mlifanya dakika 3. Hakuna starehe ya staili hiyo. Alafu nenda mbele za Mungu, ambia Mungu asante, hata sekunde tu kama 15, alafu unalala usingizi. Na yeye sema I have God, I have God. Mbingu kama zisipokutambua hauna cha kufanya. Mbingu kama zisipoimba jina lako, na kuzimu kama isiposikia kwamba kuna mtu ni mtu ambaye anatutesa, anatuhangaisha, hauna cha kufanya. Manake ni kwamba namna yote ambayo unataka Mungu afanye kazi, manake jitazame mwenyewe, kuna nini ambacho hakiko sawa. Kiburi ondoa, majivuno ondoa, roho mbaya ondoa, maneno maneno ondoa, mweke Mungu ndani yako, weka neno la Mungu ndani yako. Yohana akasema akaona maono, yale maono alipoyaona kitabu kikaingia kinywani mwake, akasema kilikuwa kitamu kama asali. Ile asali ni nini? Maanake ni kwamba the moment alipoingiza neno la Mungu ndani yake, vilivyokuwa vinatoka ndani yake vina utukufu wa Mungu.